Na waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano amewataka wahudumu wa usafiri wa Kenya kukubalisha tu safari fupi za mijini kulingana na muda wa visa ya usafiri. Kulingana na Miano, marekebisho ya hivi karibuni ya serikali ya uidhinishaji wa usafiri wa kielektroniki wa wasafiri wa muda mrefu ETA na wale wa muda mfupi ni muhimu ili kutatua mchanganyiko wa wasafiri walio na visa vya muda mrefu na wale walio nchini kwa muda mfupi. Huku akisisitiza dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya utalii, waziri huyo alitangaza mbinu ya kushirikiana na vyombo vingine vya serikali kando na sekta ya kibinafsi.
We now have approval and are implementing transit visas for our travelers. Before that, and at the introduction of the ETA, travelers were all stuck at the airport with no means of going out of the airport, but with a transit visa, we welcome the stakeholders to come up with packages in partnership with the county governments and the national government to come up with products that can be partaken by travelers who are on transit. We also now have approval and are gazetting the digital nomad work permit. We have quite a number of people who work online and they don't have necessarily to be in any fixed abode. We have received requests, overwhelming requests by many, especially expatriates who work online, that they would like to work from Kenya. Together with the immigration, that product is now complete.